عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: أسري بليل من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحاضرون، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله جل وعلا. Ndugu Waislamu, awali ya yote nakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tupo katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam safari ya Isra na Mi'raj. Kwa hiyo ni miongoni mwa mwezi mitukufu, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kabisa kabisa tusizidhulumu nafsi zetu, kwamba atakayefanya maasi ajijua analipwa mara nyingi sana kwa marudufu, na atakayefanya ibada atakuwa amefaulu moja kwa moja. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu tunatumia mizuri katika miezi hii mitukufu. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asipelekwa safari ya Isra na Mi'raj, na leo tutaelezea utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia katika safari yake hii katika maeneo mawili. Eneo la kwanza pale ambapo mwisho wa safari ya Isra, ina maana kama ilikuwa safari za kwetu hapa, kisha toka nyumbani kwake anaelekea airport, yuko airport, na ndo pale Palestina katika msikiti wa Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika pale akaingia msikitini akiwa anaongozwa na mwalimu wake Jibril, akaswali rakaa mbili kila mmoja katika wao, bimaana kama tahiyatul masjidi. Allah subhanahu wa ta'ala akawafufua mitume wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akigeuka anaona msikiti tayari umejaa, pakaadhiniwa, pakakimiwa swala, wakasimama watu safu. Baada ya kuwa wamesimama safu, wanamtizama nani atakayekuja kuwaongoza. Jibril alayhi salam akamshika mkono Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaswalisha mitume wote. Baada ya kuwa amewaswalisha, ikabidi uwepo utambulisho, waliokuwa msikitini kina nani? Je, wanafahamiana? Kwa kuwa Jibril ni mwalimu wa mitume wote, ikabidi atoe amri ya mmoja baada ya mmoja asimame na ajitambulishe. Wakasimama kuanzia Nabiullahi Adam, akajisifia kwa Mola wake, akajifakharisha namna alivyojifakharisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, mpaka kufikia Nabiullahi Isa, akajitambulisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa amefahamu wote waliokuwa msikitini kina nani. Akamjua Adam ndo huyu, Musa ndo huyu, Isa ndo huyu, Ibrahimu ndo huyu. Ikafikia nafasi ya kwake yeye, na yeye anataka atambulike na wanziwe, wanzie wote ashawatambua, yeye naye ajitambulishe. Akaanza kusema alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Akajisifia kwa Mwenyezi Mungu namna alivyojisifia. Baada ya hapo Akamwambia Nabiullahi Ibrahim, akasimama akasema, bihadha faddalakum Muhammada, nyinyi mmejisifia mlivyojisifia, lakini kwa sifa hizi amekuzidini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye ni mbora zaidi kuliko nyie. Na ndo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallama akakipata cheo kile cha Imamul Anbiyai, ni kiongozi wa mitume, bimaana aliwaswalisha mitume wote wakiwa wako nyuma yake, yeye akawa yuko mbele, akawa ni kiongozi wa mitume. Kwa hapa peke yake tunamwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huyu Abul Bashar Thani, Abul Anbiyai, Nabiullahi Adam, Nabiullahi Ibrahim, anathibitisha kwamba kwa sifa hizi Muhammad amekuzidini kwa cheo. Na si ajabu mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaona mitume 124,000, lakini akaichagua akataja katika Qur'ani mitume 25, lakini katika 25 akaichagua mitume mitano, ulul azmi minar rusuli. Isitosheleze akamchagua Mtume Muhammad khatamul anbiyai wal mursalina. Ukiona katika Qur'ani utaona aya nyingi, lakini kuna aya tukufu kuliko zote. Ukiona katika miezi 12 kaichagua miezi minne mitukufu kuliko yote, akachagua mmoja ni mtukufu zaidi kuliko wengine. Utaona miezi yote mitajwa miezi minne, Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram. Ramadhani haipo. Utaona kama si mwezi mtukufu, kumbe utukufu wake ni mkubwa zaidi. Katika malaika utaona kuna malaika wengi, akachagua malaika wanne, na katika malaika wanne akamchagua malaika mmoja, Jibril. Utakuta tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba ni mtume bora kuliko mitume wengine, kawazidi zaidi mitume wengine. Nafasi ya pili tutaichukua tayari ameshaandaliwa kwa ajili ya kupanda miraji. Na miraji maana yake asuhudu ila alami alulwi, kupanda katika ngazi kwenda katika ulimwengu wa juu, akiwa na Jibril pamoja na Mikail. Mtume sallallahu alaihi wasallama anapanda ngazi kwenda mbinguni, akapita wingu wa kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mpaka mbingu ya saba, na akakutana na baadhi ya mitume, karibu mitume 7 mpaka 8. Wingu wa kwanza akakutana na Nabiullahi Adam kahayatihi yauma khalaqa Allah, alimkuta katika maumbile yake yale yale aliyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama siku aliyoumbwa. Akabisha hodi Jibril. Baada ya kubisha hodi akakaribishwa, akaulizwa umekuja na nani? Na Muhammad. Akamwambia awa ursila alaihi, je, ametumilizwa? Akaambiwa naam. Akakaribishwa, akaombewa dua na Nabiullahi Adam. Hapo alikuta mambo mengi kwa Nabiullahi Adam. Anamkuta akiangalia upande wa kulia anafurahi, akiangalia kushoto kidogo anahuzunika na kulia, huku anafurahi na kutabasamu na kucheka, huku analia. Akitizama huku zinapita roho za watoto wake, vizazi vyema, wenye kufanya mambo ya khairati. Anaambia ruhu tayyiba ijaluha fi illiyin, roho mzuri ipelekeni peponi. Huku anaambiwa ruhu lkhabitha ijaluha fi sijin, roho mbaya ingizeni katika moto wa sijini. Akaendelea wingu wa pili, akakutana na Nabiullahi Isa pamoja na Yahya. Huyu Yahya na Isa, mtoto wa Yahya anamuita Isa, Isa anamuita Yahya ni mjomba. Akawakuta pale wapo na wao na maumbile yao yale aliyoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda wingu wa tatu akakutana na Nabiullahi Yusuf, wingu wa nne akakutana na Idris, wingu wa tano akakutana na Harun, wingu wa sita akakutana na Nabiullahi Musa, wingu wa saba akakutana na Nabiullahi Ibrahim. Na kila sehemu alipokwenda Jibril, anatoka wingu wa kwanza na wingu wa pili, lazima abishe hodi na akaribishwe. Mafundisho gani ambayo tunayapata? Allah anasema la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu alaiha wa in qila irji'u farji'u huwa azka lakum. Usiingie katika nyumba sio kwa nyumba yako mpaka ubishe hodi, na ukishabisha hodi wakukaribisha wasalimie, na wakikwambia rudi rudi, kwa sababu kuna nyakati karibu 4 mpaka 5 Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikataza nyakati hizo, hazifai kutembeleana. Ametaja katika surati Nur, min qabli salati subhi, kabla sala subhi haifai kumtembelea mtu mpaka baada ya swala.
Wa min ba'di salati dhuhri, na baada ya sala dhuhuri haifai kumtembelea mtu. Wa min ba'di salati al-isha, na baada ya sala ya isha, mtu kisharudi katika mihangaiko yake, yuko na watoto wake, yuko na familia yake, amevaa nguo za kuweza kuonekana na watu wengine. Sasa hivi amerudi nyumbani, anavaa nguo za kuweza kuonekana yeye na watoto wake. Huo ndio unamtembelea muda ule. Kwa hiyo amri na sharia kubisha hodi haikuanza kwetu, tunaonyeshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim alayhi salam amefika pale, Mtume amekaribishwa kwa Nabiullahi Ibrahim, akakuta maajabu sana, wanaingia malaika karibu 70,000 ndani ya ule msikiti, wakiingia wanatoka, hawapati tena nafasi ya kuingia. Anaaga, anaendelea mbele na safari yake. Akamwambia Nabiullahi Ibrahim, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitolee umati wako salamu na uambie ufanye wingi wa kupandikiza mito ya peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaulizwa, wama ghirasul janna, na ipi hiyo miti ya peponi? Akamwambia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kauli nyingine akamwambia la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa nini? Fa inna rutubatuha, kwani ile ardhi ya kule peponi mchanga wake na udongo wake una rutuba, una mbolea zilizokuwa mzuri. Bimaana kumbe kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, basi mtu atakuwa anachukua miche anapandikiza katika bustani yake, kwamba kila mmoja katika sisi ana shamba lake, lakini shamba ambalo limelimwa liko safi kabisa, mimea hakuna, mimea yake dhikrullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kidogo, akawakuta watu wamekaa, baadhi yao weupe kabisa na nyuso zao nyeupe, lakini baadhi yao nyuso zao na miili yao ina mabaka mabaka. Si muda mrefu wakasimama wale ambao nyuso zao zina mabaranga mabaranga na mabaka mabaka, wakaingia katika mto wakaoga. Walipooga wakatoka, akiwatizama anakuta kidogo baadhi ya mabaka mabaka yamepungua. Wakaingia mto wa pili wakaoga, wale wanzo wa mikatu. Alipofika katika mto wa tatu vile wakaoga. Walipooga katika mto wa tatu wakatoka wakawa wako wasafi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaona ajabu, huu mfano watu gani huu? Ndipo Jibril alayhi salamu akamwambia, hawa ni watu miongoni mwa watu wako, mfano wa watu katika watu wako hawa ambao waliokuwa nyuso zao nyeupe, nyuso zao safi, miili yao haina madoa, ilikuwa wakifanya ibada zao pasina kuchanganisha na shirki ya aina yoyote. Na hawa ambao unaona kwamba walikuwa na madoa madoa katika miili yao, au ambao wamechanganya amali zao na shirki. Kwa hiyo wakatubu kwa Mwenyezi Mungu subhanallah, fataba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu akawakubalia. Aya, mito gani walioingia? Akamwambia mtu wa kwanza, awaluha rahma, ule mtu wa kwanza ulikuwa mlango wa rahma, mto wa rahma. Mlango wa pili ni'matun min Allah, neema ziko nazo kwa Mwenyezi Mungu. Mlango wa tatu saqahumullahu sharaban tahura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kinywaji ambacho kisafi. Kwa hiyo tunaona mafundisho makubwa tunayopata hapa tunapofanya ibada zetu, tusielewe tuko katika ibada, kesho tumeenda kupiga ramli. Leo tuko katika ibada, kesho tumeenda katika mizimu. Leo tuko katika ibada, kesho tumeenda kwenda kuomba makaburini. Matokeo yake ndio yatakuwa haya. Sasa kitu kikubwa Allah hakujalia kwamba kutubu au alitubu. Mimi na wewe unaosema kwamba nitafanya leo, kesho utatubu, utafika kesho, utapata bahati hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ibada zetu sio zenye kuchanganyika na shirki. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا Innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla wa ala. Ndugu Waislamu, nachukua fursa hii kwa mara ya pili kuwasieni nyinyi pamoja nami kuihusia nafsi yangu kufanya jitihadi za ziada kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba yetu ya pili bado tutakuwa ndani ya Isra na Mi'raj, lakini kipande hiki kitakuwa cha Mi'raj, na kipande ambacho tayari kishaachana na Jibril alayhi salam. Mtume kishamaliza mbingu zote, hayupo mbinguni. Mbingu ya saba kishamaliza, alipokuwepo kule si mbinguni, yuko juu. Tumesema ila alamil ulu, ulimwengu wa juu. Tayari Jibril hana nguvu yoyote ya kuweza kwenda mbele, yeye kabidi aende kwa kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisogea mbele anamkuta mtu amezama katika bahari ya nuru. Mtume alikuwa mwanzo na Jibril, mwalimu wake anamuuliza, hapa anamuuliza nani? Akaanza kujiuliza katika nafsi yake, amalakun, huyu ni nani? Ni malaika? Anasikia sauti, anambia la. Anabiyun, huyu ni mtume? Anaambiwa la. Ni nani huyu? Akamwambia hadha rajulun min ummatika, huyu ni mtu mfano wa mtu katika umati wako. Kana lisanuhu ratbun bidhikrillah, ulikuwa ulimi wake haukauki, muda wote anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu ya kwanza imemfikisha sehemu ambayo malaika hawezi kufika. Jambo la pili, kana la yastasibu walidaihi, hakuwahi kuwatukanisha wazazi wake wawili hata siku moja. Hakuwahi kuwatukanisha wazazi wake wawili. Maanake mimi na wewe unapita mtaani unawaudhi watu, inakuwa sababu mzazi wako kutukanwa. Sababu ni nani? Sababu ni wewe. Sababu ni wewe. Muda mwingine anatukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatukanwa. Sababu ni nani? Sababu ni wewe. Allah anasema wala tasubu alladhina yad'una min duni llahi fayasubu Allahu adwan bighairi ilmi, msiwatukane wale ambao wanaabudiwa sio kwa Mwenyezi Mungu. Mkiwatukana wale atatukana Mwenyezi Mungu. Sababu ya kutukana Mwenyezi Mungu, wewe unatukania watu dini zao. Umemtukana mtu, anamtukania mama yako, anakutukania baba yako. Sababu ni nani? Wewe. Hasa huyu mwenzetu ulimi wake muda wote aliokuwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafikishwa katika bahari ile ya nuru. Sababu ya pili, hakuwahi kuwatukanisha wazazi wake wawili hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisogea mbele akakutana na dhati ya Mola wake, faqarra sajida, akaporomoka moja kwa moja akasujudi. Fakallamahu rabbuhu, hapo tena ndipo alipoongea na Mola wake. Aliposujudi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad. Mtume akasema ya rabbika ya rabbi, labbaika ya rabbi, rabbika, ewe Mola wangu. Aliitika kumwitika Mola wake. Akamwambia sal, omba. Hapo ulipo katika sijida, omba. Mtume kana kwamba anasema niombe nini? Niombe kitu gani? Kwa sababu yote ushawapa wenzangu waliopita, mimi utanipa nini? Nitaomba nini cha kuweza kunipa cha ajabu? Wenzangu washapata. Ittakhadta Ibrahima khalila, Ibrahima ulimfanya kuwa ni rafiki yako. Wakallamta Musa taklima, Musa alikuwa hapati tabu ya kuja Jibril, muda mwingine anaongea na wewe moja kwa moja nyuma ya pazia tu, hakuna mtu wakati. Wa ataita Dauda mulkan adhima wasakharta lahu aljibala walhadida, umempa Nabiullahi Daudi ufalme mkubwa, umemdhalilishia milima. Akiswali Nabiullahi Daudi milima inainama, akisoma Taurat, akisoma Injil, Zabur, anaposoma Zabur basi mpaka ndege maji yanatulia, yanakwenda kwa sauti ile ile ya Nabiullahi Daud. Chuma akikishika anakifanya anavyotaka. Ukampa Nabiullahi Isa Kana yubri'u akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta biidhnika, akiwaponyesha mabaranga, akiwapa uhai waliokufa kwa idhini yako. Ukampa Nabiullahi Suleimani ufalme mkubwa, ukamdhalilishia majini, ukamdhalilishia upepo, akawa anautumia kwenda anakotaka. Niombe nini? Sina cha kuomba. Allah akamwambia ittakhadhtuka habiba, na katika Taurati akaita Habibullah, nimekufanya wewe kwamba ni rafiki kipenzi. Yule alikuwa rafiki, wewe kipenzi changu, nimekufanya kwamba nini? Kipenzi changu. Kwa hiyo utaona kwamba nafasi yake yeye hapa na nafasi ya mitume wengine ni mikubwa mno. Lakini si hivyo tu, akamwambia wa arsalnaka linnasi kafatan. Ili nacho ni cheo kikubwa sana, cheo ambacho hajapewa mtume yoyote. Sio kwamba nimekufanya rafiki, nimekupeleka kwa watu wote. Mitume iliyopita alikuwa mtume, tujalie kama sasa hivi wa Tanzania tu. Kenya wana mtume wao kama ilivyokuwa urais, Marekani wana mtume wao, Arabuni wana mtume wao, ndio ilivyokuwa. Na ndio maana utaona kwamba Nabiullahi Yahya, Nabiullahi Zakaria, Nabiullahi Isa, hao wote kipindi chao kimoja. Lakini Nabiullahi Luti na Nabiullahi Ibrahima kipindi chao hiki kimoja. Ibrahimu ni baba, Luti ni mtoto, anamuita Ibrahimu baba mdogo, kipindi chao kimoja. Na ndio maana anatoka kwenda kuangamiza watu wa Luti, alipita kwa Ibrahima kwanza ndio akaenda kule kwa Luti kwenda kuangamiza. Ibrahima anapewa habari ya kwamba utapata mtoto, lakini pia anaenda kuangamiza watu wa Luti. Kipindi chao kimoja. Huyu mtume ila nasi kafatan, sio kwa watu tu. Wa arsalnaka rahmatan lil alamin. Kule alimwambia, alijisifu kwamba mimi rahmatan lil alamin, rehma kwa wana ulimwengu wote, rehma kwa dunia yote. Majini mtume wa Mtume Muhammad, wanyama mtume wa Mtume Muhammad, wanadamu makabila yote, rangi zote, watu wote, kila utakayemuona duniani mtume wake Mtume Muhammad, cheo ambacho hajapata mtume yoyote kukipata. Kwa hiyo utakuta utukufu wake ni mkubwa. Lakini sio hivyo, waja'alta ummatan wasata au khaira umma, umma wako nimefanya umma bora. Sisi ni umma bora. Ndio maana hata ibada zetu tunazifanya muda mfupi, lakini malipo yetu makubwa, malipo yake ni makubwa. Lakini vile vile ummatan wasata, tumekuwa umati wakati na kati, la mutashaddidina wala mutasahilina, hatukuwa wenye kuwashadidia mambo wala wenye kuyapuzia, tuko watu na kati na kati. Isitoshe, waja'alta ummataka aqwaman qulubuhum anajir, nimejalia umati wako baadhi ya watu nyoyo zao vifua vyao ni CD, vifua vyao ni CD, vifua vyao maana yake vinahifadhi mambo. Nyumati zilizopita mstari mmoja ukimwandikia atakaa miaka 100 hajaweza kuhifadhi. Ukimwandikia kwenye kitabu mstari mmoja, nyumati zote zilizopita anaweza kukaa mwaka mmoja au miaka 100 hajaweza kuhifadhi hata mstari huu. Sisi leo ukimwambia mtu anahifadhi msahafu mzima, anahifadhi Sahihu al-Bukhari yote, anahifadhi Sahihi Muslim yote, iko katika kifua. Qulubuhum anajir, nimefanya umati wako, lakini humul awwaluna wal akhiruna, wao ni wa kwanza kuingia peponi, lakini wa mwisho kuumbwa. Hatutokaa foleni kusema zipite nyumati zote tuwasubiri wenzetu wahukumiwe, si ndio tuwe wa mwisho kuingia peponi kwa sababu ndio wa kwanza wa mwisho kuumbwa. Sisi tutakuwa ndio foleni yetu ya kwanza kuingia peponi, na Mtume Muhammad ni wa kwanza kuingia peponi. Kwa hiyo utakuta daraja zetu na daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sisi kwa umati zingine na Mtume Muhammad kwa mitume wengine tuko juu zaidi. Kibaya zaidi, nafasi hii tunaitumia vibaya. Tunaona mtu fanya utakavyofanya, pepo ya kwako tu, fanya utakavyofanya, Mtume Muhammad ndiye atakayekuombea. Kuna watu watafichwa, hawatamuona mtume, mtume hatawaona kwa miaka. Kuna watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe atafichwa, hataweza kuwaona kwa miaka. Jibrili atakuwa anapita katika doria zake, ndo atakuta watu hao umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam utumikia moto miaka mingi, ndo wanakuja kukutikana.
Na wengine hawataonekana kabisa. Kwa hiyo utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na sisi kuwa ni umma bora, tuwe tunautumia vizuri umma wetu, tuwe tunatumia vizuri nafasi yetu, tuweze kwenda kumfakharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. والحمد لله على التمام والكمال، وأقم الصلاة.